Jambo la pili ni boresha biashara yako kila siku. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kasababisha biashara yako ikue au isikue ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndio una mchango mkubwa sana wa kusababisha biashara yako ikue au isikue. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho unahitajika kukijua na kukitambua ni kwamba una uhitaji mkubwa wa kuboresha biashara yako kila siku. Na mtu ambaye anaboresha biashara yake ni lazima atafanya vizuri katika biashara yake, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kilicho bora. Kwa hiyo kitu kilicho bora ndio chenye mvuto na ndio kinachokubalika na watu wengi. Ukija ukiangalia hata wale watengenezaji wa simu utaona hicho kitu wanakifanya. Kwa hiyo kama kwa mfano wale watengenezaji wa simu za iPhone, kwa hiyo utakuta kulikuwa kuna iPhone 14 ambayo labda imetengenezwa mwaka jana, lakini mwaka huu unakuta tena wanatengeneza iPhone 15. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wamekiongezea. Kwa hiyo wanapokuja kuwaleta wateja, wateja wanakuwa na shauku ya kupata hiyo simu mpya kwa sababu imeboreshwa. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa unafanya biashara yako, kadiri unavyozidi kuiboresha ndivyo ambavyo unasababisha watu wengi wasogee katika biashara yako na watu wengi watamani kufanya biashara na wewe. Boresha huduma zako, boresha bidhaa zako, boresha maongezi yako, boresha kila kitu ambacho kinafanyika katika biashara yako. Kupitia kufanya hayo maboresho utasababisha ongezeko la wateja, lakini kupitia wateja wanapokuwa wanaongezeka, wateja wanapokuwa wanakuamini, basi unasababisha ukuaji wa biashara yako. Hiyo ili biashara yako ikue, una uhitaji mkubwa sana wa kuboresha kila inapoitwa leo. Swala la maboresho sio la siku moja au siku mbili, lakini swala la maboresho ni la kila siku.